Tatizo la afya ya akili limezidi kuongezeka miongoni mwa wananchi wengi huku waathiriwa wengi wakiripotiwa kuwa na msongo wa mawazo. Akizungumza wakati wa warsha ya siku 3 ya kuwahamasisha waalimu kuhusu mbinu za kukabiliana na tatizo hilo mjini Busia, naibu chansela wa chuo kikuu cha Kibabii Profesa Isaac Odeo Ipara alisema kuwa tatizo hilo limeongezeka pakubwa miongoni mwa walimu na wanafunzi, huku akisisitiza umuhimu wa ushauri mwafaka kutolewa angalau mara kwa mara ili kukabiliana na tatizo hilo. Warsha hiyo imewalenga walimu pamoja na wanafunzi kutoka kaunti za Kisumu, Bungoma na Busia.
So many people have this. It's a long queue, but everybody's okay. Then right now, there's something called femicide. It has been realized, and particularly in Kenya now, that mental health is a big problem, previously ignored, but now manifesting itself in very dangerous ways. And some of the causes of this are simple as stress, stress at work, depression disorders, alcohol abuse, drug abuse. But we realize that the impact is so huge, particularly on our medical services that are already fragile, on production at the workplace, which goes down because of this. And now we can see this manifesting itself in very dangerous ways. We're talking about gender-based violence and femicide as some of the very extreme results of mental health.